Next door Adam kampasua, alafu katoka hapo anakuambia anamtaka mfaume mfaume.
Mfaume mfaume. Na siku hii uliniona siku hiyo. Ndio mimi nawafundisha mabondia namna ile. Sio mabondia ukienda pale tukagusane gusane, tunaenda kupigana mtu apasuke. Kwa hiyo mimi naenda kwa mimi nikiingia, yaani bondia ajipange. Unajua bondia ukimfanyisha mazoezi 100%, basi kama mtu mwenyewe atakutana na mtu mwingine 100% naye kafanya mazoezi, basi raundi zitaisha 12. Lakini mmoja lazima achakae. Ila atamaliza sababu naye yuko fiti 100%. Lakini kama hujafikia fiti 100% huwezi kumaliza.
Haya, mambo yanaanzia kwenye ufiti kwanza, ufiti wa mwili, ufiti wa akili, yote haya bondia unaandaliwa na kisaikolojia.
Na kisaikolojia pia. Kisaikolojia kwa sababu unaona mabondia wengine akipigwa ngumi kali kisaikolojia anatarajia mimi mtu simuwezi. Kumbe hapana. Ngumi sio ukali tu, ngumi na akili, umeshanielewa? Kwa hiyo kama yeye anatumia ngumi kali, wewe utatumia nguvu zake kumpiga vile vile, inawezekana
Yaani unatumia nguvu zake kumpiga, wewe unacheza na akili.
kumpiga yeye. Unacheza na akili hivyo, kwa sababu kuna kitu kinaitwa concentration. Concentration kwa maana halisi, mwili na fikra zako ziwe kitu kimoja. Siku zote jambo lolote linalotaka kutokea, fikra ishakwambia. Lakini kama mwili uko tayari, fikra na mwili vitaenda tofauti. Hata mtu anakupiga ngumi, akili moja kwa moja ishakwambia kuna ngumi inakuja. Unataka kwambia fanya jambo fulani. Mwili kama upo tayari, utakuta ile ngumi unakutana nao unaifuata. Hilo ndo tatizo.
Wala sawa sawa vitu hivyo. Alifa John Cena anavyozungumza nilikuwa nakumbuka na mimi mapambano yangu ya utotoni, yale niliyopigwa japo siyakumbuki, yale niliyoshinda mengi nayakumbuka. Bwana kijana naendelea kutoa heshima kwa pande zote mbili katika bout namba 8, Babuu Luda dhidi ya Ayubu Mwankina. Babuu Luda kutoka red corner na Ayubu Mwankina kutoka blue corner. Round
Huyu kunaona kidogo ana kocha maarufu Boma Kilangi, mzee wa Morogoro huyo.
number 1.
Yule kule sijajua kama kaandalia make makocha yake naona sidhani kama.
Bob Kilangi jana mapema tu tunaenda shughuli za kupima uzito, yeye tayari amekwisha kutangulia.
Sasa mimi nakuomba kidogo nikamchukulie glove bondia yangu tukajiandae.
Sawa sawa basi Alifa John Cena atarudi tena baada ya game.
Tarudi tena.
Hafidh David kijana wake atakuwa anaingia uwanjani dhidi ya William Chedi mara baada ya bout hii. Raundi 4, super lightweight Babuu Luda dhidi ya Ayubu Mwankina zimeanza. Haya, pano limeanza, watu wanakuwa wakidi kweli kweli ndani ya F2 Florida, Morogoro mjini. Rosha Makonde, Ayubu katika bukta nyeusi, Ayubu katika bukta nyekundu akitokea blue corner, bukta nyeusi ni Babuu Luda kutokea red corner. Wote orthodox hawa, wote orthodox. Jaribu kumtafuta kwenye mbavu, lakini bado inashindikana. Piga combination mwanaume, lakini bado Mahesabu ni makali kwa mabondia wote. Hesabu makali kwa mabondia wote. Memkosa right. Babu Luda pigwa combination. Imeingia mwanaume kayumba lakini kasimama. Mimi ni Petro Mzigu na hii ni Global TV kwa kamera Hilal HD. Endelea kusimamia mambo yakiwa yanaenda vyema kabisa ndani ya ukumbi wa F2 Florida, Morogoro mjini. Wanaume wana makonde mazito kweli kweli. Hii ni super lightweight. Babu Luda na Ayubu Mwankina. Hao wanashambuliana, hakuna anayeweka, kuna anayeweka guard. Kila mtu anarusha makonde. Light moja imeingia. Ayubu aingiza makonde, piga combination ikakubali. Asikia morali ya mashabiki bado inaonekana kuwa kubwa. Haya, kibao kimesikika muda wowote, raundi hii itakwenda kumalizika. Ayubu Mwankina na Babu Luda, piga hook moja left.
Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika.
Round ya kwanza imemalizika. Kutoka red corner Babu Luda, kutoka blue corner Ayub Mwankina,
Wakati huo tunawashukuru wadhamini wetu wote waliotuwezesha siku ya leo kabisa pamoja na gazeti la Champion na Hii Television, pia tuko na Hii Media ambao ndio waratibu, lakini vile vile pia tuko na KTB Global Online TV, pia tuko na Smart Gin.
kwa udhamini mnono wa Smart Gin, Creative B, Dash Communication, Global TV Online, lakini vile vile Champion, wote wakiwezesha mambo kwenda vyema kweli kweli.
Unaweza pia kujipatia kinywaji cha Smart Gin chenye ujazo wa mili 200 kwa shilingi 2000 tu kwa chupa moja. Second out of the ring. Out of the ring. Raundi ya pili ya mchezo inaanza.
Raundi ya pili ya mchezo imeanza. Kumbuka pambano hili ni super lightweight, ni pambano la round 4. Pambano la round 4. Ndio kwanza unafungulia pambano hili. Bukta ya blue Babu Luda,
Huyo askari yupo hapa. Sasa sijui amepitia wapi. Kwa sababu yupo hapa askari na nimempa hayo maagizo na anawazuia. Hawa wanaona wanapitia huku. Nafikiri tutafuta mekanizmu fulani.
piga left moja imeshia kwenye mkono wa Ayubu. Kama alivyokuwa anasema Mwalimu wa ngumi Alifa John Cena, mtu mrefu anapopigana na mfupi usimpe nafasi ya kuwa karibu, na ndicho anachokifanya Ayubu Mwankina pia, japokuwa urefu wao wote si kama umepishana sana, lakini hao wanaonekana kupeana nafasi. Babu Luda yeye haweki gadi kabisa, pengine ndio maana ngumi nyingi zinakuwa zinamuingia. Haya, wanahesabiana, naitafuta mbavu, piga combination. Ayubu Mwankina rusha kulia kushoto. Silaha kubwa ya Babu Luda ni left. Jabu yake inaonekana kufanya kazi vizuri. Piga cross, tafuta uso wa Mwankina, lakini bado kama hazijamfikia za kutosha kiasi cha kumteteresha. Ndani ya F2 Florida, kibao kimekwisha kusikika, sekunde chache tu round itamalizika. Round
Raundi ya pili ya mchezo imemalizika.
ya pili imemalizika na hivi sasa watu watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya round ya tatu.
Kumbuka ni pambano kali kabisa, super lightweight four rounds kati ya mabondia Babu Luda red corner dhidi ya Ayub Mwankina blue corner.
Bout ya 8, Babu Luda na Ayubu Mwankina.
Wakati huo tunakumbushana kinywaji cha Smart Gin kinapatikana, unaweza tembelea kwenye kaunta. Smart Gin zinapatikana kwa shilingi 2000 chupa moja ndogo yenye ujazo wa ml 200. Second out of the ring. Second out of the ring. Raundi ya tatu ya mchezo imeanza.
Mwanzo wa round ya tatu. Kumbuka pambano hili ni round 4, super lightweight. Babu Luda katika bukta yake nyeusi, Ayubu Mwankina bukta nyekundu. Babu red corner, Ayubu blue corner. Kumbatia, refa anasema stop, acha. Kondo Athumani, muzi makini kweli kweli. Na mshabiki huko anasema utamwambukiza corona, usimkumbatie. Ayubu Mwankina anasukuma masumbwi, anaingia kweli kweli. Ayubu kaingiza right moja, imekubali na mashabiki wanaitika naam. Sasa anawachanisha, bado round ya tatu inaendelea. Left imeingia, jabu za Ayubu zinamkuta Babu Luda, muzi anawachanisha. Babu Luda ni kama amevimba sehemu yake ya chini ya jicho la kulia, Anaendelea kukomaa kweli kweli. Ayub dhidi ya Babu Luda. Shabiki anamwambia piga kidevu hicho. Haya, pale wote wawili ngumi imeingia, mmoja akapiga left jab, mmoja akapiga uppercut right. Round ya tatu imemalizika.
Raundi ya tatu ya mchezo imemalizika,
Sasa round ya nne na ya mwisho
na mtambua ya kwamba tupo na Smart Gin, no hangover, stay fresh, lakini pia tupo na Creative B.
itakuwa inaenda kuingia sekunde chache kutoka hivi sasa.
Tupo na gazeti la Champion, Abu Television, Peter Media. Unaweza kupata kinywaji cha Smart Gin chupa ndogo portable ujazo ml 200 kwa shilingi 2000 tu, ukaenjoy kijanja. No hangover, stay fresh. Second out of the ring. Second out of the ring. Last round. Hii ni raundi ya nne. Hii ni raundi ya mwisho ya mchezo. Raundi ya nne, lala salama.
Round ya nne na round ya mwisho ya mchezo, round ya lala salama imekwisha kuanza. Kawekwa ngumi Babu Luda, ameingia akayumba kidogo, baadaye akajishikilia vyema. Ayubu Mwankina irusha right ambayo ilimuingia kweli Babu Luda. Kaitika naam, watu wanamwambia Ayubu maliza huyo. Endelea kusimama imara Babu Luda. Cha kutaka kuona ametetereka hivi. Round ya lala salama. Atakuwa anataka amalize kwa heshima. Merusha amekwepa, merusha amekwepa tena. Wawili wote wanaonekana kuwa fiti kweli kweli, kuanzia muonekano wa miili yao mpaka uzito wa ngumi zao. Patiana, mwamuzi anasema achaneni. Endelea tena. Raundi ya nne, raundi ya lala salama. Rusha left imempata Babu Luda. Babu naye anaangalia kutaka kulipa makonde yale. Mezao ni nzito kweli kweli, zinaingia kiasi cha kutosha. Kondo referee anamwambia stop, kama iendelee. Round ya mwisho and
Raundi ya nne ya mchezo imemalizika.
round 4 na mwisho, round ya nne, round ya mwisho ya mchezo. Bob Luda anashangilia, Ayubu Mwankina pia anashangilia. Nani ni nani sasa ni kusubiri uamuzi wa majaji.
Raundi ya nne ya mchezo imemalizika. Ilikuwa ni pambano la raundi nne, super lightweight, kati ya mabondia Babu Luda, red corner, and Ayubu Mwankina, blue corner. Hafidh David jiandae, William Chedi jiandae. Okay, majibu tayari yametufikia kutoka kwa majaji wetu. Tusikilizane. Majibu kutoka kwa majaji wetu yametufikia kama ifuatavyo.
Muda wa uamuzi wa majaji
Kufuatana na uamuzi wa majaji wote watatu, Abdalla Seneko ametoa 36 kwa 40. Teresia Kapinga ametoa 36 kwa 40.
36 kwa 40. 36 kwa 40.
Shairembo Palasa ametoa 36 kwa 40.
36 kwa 40.
Hivyo basi mshindi kwa unanimous ni Ayubu Mwankina kutoka kona ya blue.
Ushindi kwa uamuzi wa majaji wote watatu ni kutoka blue corner